Tulikuwa hiyo. Mambo yanaenda vizuri, lakini mwenyekiti umemuona?
Mambo yanaenda sawa. Nimemwona mwenyekiti. Mwenyekiti yupo anapasha leo.
Mwenyekiti wa vijana wa wilaya wote.
Mwenyekiti wa vijana wilaya.
Bwana, kama kawaida.
Namuona mwenyekiti leo anakata wese.
Mwenyekiti wa na mabraza men.
Yupo ndani ya Wasafi.
Tunasema Mbeya tumetulia na Mbeya ni paubie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawashukuru ndugu zetu Wasafi Jogging Club kwa kuja kutuunga mkono na tunawashukuru sana vijana wa Mbeya, tunakata wese.
Ndio. Ndio. Tunakata wese.
Tunakata wese.
Lakini mwenyekiti, vipi hali yako?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unakata vizuri kabisa.
Niko vizuri. Niko tayari kuongezewa ruti.
Unajisikiaje kuona Wasafi Festival imetua ndani ya jiji la Mbeya?
Aisee, kama mwenyekiti wa vijana, kwanza kabisa najua vijana wangu, moja ya kitu ambacho nakitaka ni burudani.
Ndio. Ndio.
Kuhakikisha kwamba wanauburudisha moyo, wanatabasamu. Kwa hiyo Wasafi Festival, karibuni sana Mbeya. Sisi vijana tumefurahi sana kwa sababu tunahitaji kufurahi.
Ndio. Unajisikia uko nyumbani?
Kwa hiyo uwepo wenu ndani ya jiji la Mbeya, sisi ni tabasamu zito.
Na penginepo labda kukosekana kwa burudani kama hizi kwako wewe, unafikiri nini kinakosekana katika mkoa wa Mbeya?
Kwanza kabisa vijana wa mkoa wa Mbeya ni watu ambao wanaenjoy na kukosa burudani, manake ukishakosa burudani manake wewe mwenyewe kwanza unaona kabisa kwamba hauko sawa, unakosa tabasamu. Vijana wangu ambao wakishafanya kazi waendeje kupata mziki mzuri. Kwa hiyo haya matamasha yanakuja mara kwa mara ndani ya jiji la Mbeya, na sisi vijana tuko tayari kushiriki.